Wale wanaostahiki au wanaowaona wana maana au wanaoona wanafaa katika harakati za siasa na maisha yao. Tutasema wakati ukifika, lakini kama hatutosema tukwambie tu. Ni vizuri ukatumia maarifa yako ukasikiliza kwa umakini zaidi na ukaona yupi anafaa ukamuunga mkono ili safari iwe bora na muweze kushirikiana, uweze kufanya uchunguzi wa kina na kuweza kusema wewe kama mwakilishi wetu jambo fulani hatulioni linafaa, unawezaje kulitetea, unawezaje kutusaidia juu ya jambo hili ili tufikie katika ufumbuzi ambao ni mzuri zaidi. Tatizo la wanasiasa, baadhi yao wengi barani Afrika, wanakuja kwa msimu. Mwanasiasa mwenye dhamira nzuri na mwenye matumaini mazuri na mwenye kuleta ufumbuzi haji wakati wa msimu. Anaanza ushirikiano na jamii yake, wakitatua matatizo wakiwa pamoja, wakishirikiana katika harakati mbalimbali za kijamii, watamuelewa zaidi, watamkubali zaidi, wanaweza wakamchagua zaidi kwa sababu alikuwa nao wakati wote. Lakini wanasiasa wengi ambao hawajitambui, wanaona wao ni bora kuliko watu wengine, wanakuja wakati wa msimu kwa sababu wana shida hiyo. Watakuwa radhi kipindi hicho kuitwa majina yote yale, kufanya chochote kile, kwa sababu wakati unakaribia kufika. Ni wajibu wako kutumia maarifa kumchunguza, je, anatufaa au je, anafaa? Kwa mtazamo wangu, anayefaa ni yule kabla ya msimu mlikuwa wote pamoja, mnashauriana pamoja, mnatafuta ufumbuzi pamoja wa changamoto zinazowakabili, aidha kwa kata au wilaya na kadhalika. Mko naye pamoja katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili. Na nafikiri huyu ni bora zaidi kuliko yule mnayempa hamumuoni tena, mnamuona wakati wa msimu. Naamini muda si mrefu msimu utafika. Kila Mtanzania atachukua fursa yake inayostahiki kuona yupi anafaa. Nilisema na niseme tena, bado naendelea kufanya uchunguzi wangu kwa sababu nina watu wengi ambao nimewasaidia, wananiheshimu sana kutokana na msaada niliowapa au tuliosaidiana baina ya mimi na wao. Naweza kuwaomba yupi wamchague, yupi wasimchague. Lakini siwezi kulisema hilo kwa sababu kwa imani yangu ni dhima hiyo. Lazima niwe na uchunguzi na kujiridhisha vya kutosha. Lakini angalizo kwa nukta yangu ya kwanza ni umakini, ndio jambo bora katika safari ya maisha. Nami nisishughulishwe na vitu ambavyo havina maana. Ni kwa sababu maarifa yetu madogo, tunapenda sana kuomba. Ndio njia hiyo ambayo tumeiona ni bora zaidi. Tukijitahidi sana tunakopa zaidi. Hizo ni njia mbili ambazo watu wengi wanazitumia, kama wanavyosema, kama hatuna tufanye nini, tukope tu. Lakini jiulize alichokipata alifanya nini mpaka kupata. Hujiulizi hilo kwa sababu uwezo wako wa kufikiri mbali ni mdogo zaidi, ila nguvu yako ni kubwa zaidi kuliko maarifa yako. Hiyo ni changamoto inayokuta baadhi ya watu katika Afrika. Hata leo nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anawashwa sana. Alikuja akatizama mazingira, akaenda kumwambia mama yake kama anavyodai,